Lakini kadhalika kwenye kuwafanyia mabaya wazazi wawili, hata kwa ijtihad ya kupatia alafu ukakosea, huenda ukafikwa na mabaya, hasa kwa mama mzazi. I'tabir bima akhrajahu Muslimun fi sahihihi, zingatia kwa yale aliyopokea Muslim katika sahihi yake. Akasema rahmatullahi alayhi, hadathana Zuhair ibn Harb qala hadathana, amesema ametuhadithia Zuhair mtoto wa Harb, ikienda kwa isnad mpaka kwa Muhammad bin Sirin, mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj, wa kana Jurayj rajulan abidan fattakhadha li nafsihi sawma'a. Hawakuzungumza ilhali ni watoto wachanga isipokuwa watoto watatu. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hili kabla ya mtume kufunuliwa wengine, wa ila waliongezeka. Wa kwanza ni Isa ibn Maryam, alizungumza ilhali ni mchanga, fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم. Allah anataja habari zake hizi ambazo mmezisikia katika al-ayat. Ameyazungumza haya bado mtoto ananyonya, hana muda mrefu, hana mwezi. Kadhalika alizungumza sahib Jurayj, mtoto wa Jurayj. Rasul anasema Jurayj huyu alikuwa ni abid mtaabad katika wataabad wa Bani Israil, aliyeondoka mjini akaenda porini akajenga hekalu, akawa anamwabudu Allah kwenye hekalu lake. I'tazal alfitan, amejiepusha na fitna za mjini, amekwenda mashambani, amejenga hekalu, anamwabudu Allah. Mama yake kule mjini akawa ana shauku na mtoto wake, akaenda kumtembelea Juraij kwenye hekalu lake, akamwambia ya Juraij, ya Juraij, ewe Juraij. Juraij akawa anasali rahmatullahi alayhi, akasema ya Rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu sala yangu na mama yangu, mama yangu na sala yangu. Akachagua sala yake, akaendelea na sala. Mama yake Juraij akarejea mjini. Ilipofika siku ya pili akaja tena, na alipokuja akasadifu Juraij anasali, akamwita ya Juraij. Katika baadhi ya riwaya mapokezi Abu Huraira, Rasul alayhi salatu wassalam akaonesha mithili ya mama yake Juraij alivyofanya, kwamba ameweka kiganja chake kwenye paji lake la uso, ya Juraij. Juraij akasema ay Rabb, kwenye riwaya ay Rabb au ya Rabb ummi wa salati. Akachagua sala yake akaendelea nayo. Mama akarudi zake, akaja tena kwa siku ya tatu, akayasema yale yale mama yake Juraij, na akasema yale yale Juraij. Kwa mara hii ya tatu akasema Allahumma la tumithu, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almumisat. Kwenye riwaya mayamis, ewe Allah usimfishe huyu Juraij mpaka aje aone nyuso za makahaba wale aliowakimbia mjini. Asife huyu Juraij mpaka aje aone nyuso za makahaba mumisat. Akaondoka kwa ghadhab alayha salam. Kisha Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, fatadhakara banu Israil Juraijan wa ibadatahu, wana wa Israil wakawa wamemkumbuka wanamtaja Juraij na ibada zake. Kwamba Juraij ma a'bada hadha ar-rajul, ma asbarahu ala al-ibada, ana abudu kiasi gani huyu kijana, ana subra kiasi gani huyu kijana huyu. Wakiyasema yale, alikuwepo mraatu baghiyun, alikuwepo mwanamke malaya katika malaya wa Bani Israil, yutamathalu bihusniha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hupigiwa mfano mwanamke huyo kwa uzuri wake aliyopewa. Ukimtaja mzuri utaambiwa mzuri kama fulani, mzuri mrembo kama fulani, huyu ndiye fulani. Akawaambia, in shi'tum la aftinannahu lakum, mkiniruhusu nikamtie majaribuni Juraij, ninao uwezo huo. Hawezi akaniona Juraij akasubiri abadan. Wakamruhusu. Na hii ni silka yao mbovu Bani Israili. Ametaja Allah kwenye Qur'an, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, walipaswa wamzuie wamkataze, wamwambie ittaqillah. Akaenda yule mwanamke kwenye hekalu la Juraij, akajaribu kumshawishi Juraij. Juraij hakumtazama alayhi salam. Kwenye hekalu la Juraij kulikuwa na mtu arrai, mchunga mbuzi. Yule mwanamama akajirahisisha kwa mchunga mbuzi, mchunga mbuzi akamkubali, akalala naye. Wallahu idha arada shay'an hayya asbabah, Allah anapolitaka jambo huliandalia sababu. Pale pale akapatwa na ujauzito, akarudi mjini, tumbo likadhihiri. Anawaambia watu, huna ibnu Juraij, hapa yupo mtoto wa Juraij yule mliokuwa mkimsifia. Alipojifungua wakapata ushahidi, wakaenda kwenye hekalu la Juraij, wakamshusha kwenye hekalu, alafu wakalivunja hekalu lake, alafu wakawa wanampiga. Akawa anawauliza, ma sha'nukum, mna nini nyinyi? Wakamwambia, umezini na mwanamke malaya, twende kwa mtawala ukasimamishiwe hadi. Akapita kipindi wamemfunga mikono miwili mpaka akapita kwenye nyumba, katika jumba la wanawake malaya, wakawa wamesimama wanamcheka Juraij. Juraij akawaona wale, akatabasamu. Wale wakamwambia, mbali na haya uliyokuwa nayo unatabasamu? Akamwambia, adarakatni da'watu ummi, nimepatwa na dua ya mama yangu. Mama yangu ameniombea dua nisife mpaka nikutane na nyuso za wanawake makahaba. Ndio hili. Akafika kwa mtawala asimamishiwe haji, akaomba asali rakaa mbili, kisha akaomba aletewe huyo mtoto ambaye wanasadikisha kwamba ni wake. Akaletwa yule mtoto, fata'na fi batnihi, akamgusagusa yule mtoto katika tumbo lake, kisha akamuuliza, ya ghulam man abuk, ewe mtoto ni nani baba yako? Akasema, arrai, baba yangu ni yule mchungaji. Walipoyasikia yale wakamwangukia Juraij wakimwomba msamaha, yuqabbiluna, wakiwa wanambusu, wayatamassahuna bih, wakamwambia, nabni laka sawma'ataka labinatan min fidda wa labinatan min dhahab. Qala la, aiduha min tinin kama kanat. Tukomba radhi Juraij, tuko tayari tukujengee hekalu lako, tofali kwa fedha, tofali kwa dhahabu, au tukujengee hekalu lako la dhahabu mwanzo mwisho. Akasema la, lirudisheni lile lile la udongo kama ambavyo kwamba lilikuwa mwanzo. Hii ni hadithun sahih, ametaja al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, na ametaja al-Imam al-Bukhari na Ahmad na wengineo katika ahlul ilm.
Ndani yake kuna fawaid jamma. Katika hayo da'watul walida, dua ya mzazi wa kike. Juraij alikuwa anaweza akakatisha sala yake akaenda akamsikiliza mama yake. Ndipo pale wakatoa fatwa ahlul ilm kwamba kijana anasali alafu akawa anaitwa na mzazi wake, akasema kama ni sala ya faradh na anaona kwamba asipoitika wito wa mzazi anadhurika, aikhafifishe. Kama sala ya sunna aikate, aende amsikilize mzazi, ila akihisi ya kwamba akiendelea kwa kuikhafifisha hatadhurika mzazi wake, aikhafifishe, atoke aende amsikilize mzazi. Nafasi ya wazazi katika Uislamu, bali nafasi ya mama katika dini ya Kiislamu. Khutba haitoshi kuyazungumzia yaliyokuwepo ndani ya hadithi hii, na insha Allah taala tupata fursa tutakuja kuendelea kutaja fawaid za hii hadithi. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.
الوقود فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.